Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amemsuta Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa wito wake wa kusitisha uwasilishwaji wa silaha kwa taifa la Kiyahudi huku kukiwa na ongezeko la Hezbollah na Iran. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya Ufaransa vilivyopeperusha mahojiano hayo siku ya Jumamosi, Macron alitoa wito wa suluhisho la kisiasa kwa mzozo wa Mashariki ya Kati na kusema kwamba mataifa ya Magharibi yanapaswa kuacha kuwasilisha silaha kwa mapigano huko Gaza. Aliita kuendelea kwa uhasama kama kosa na kuonya dhidi ya kugeuza Lebanon kuwa Gaza mpya. Netanyahu alijibu kwa taarifa kali kwenye mtandao wa X ambapo alimsema Macron moja kwa moja. Israeli inapigana katika pande saba dhidi ya maadui wa ustaarabu, alisema, akimaanisha migogoro na Hamas, Hezbollah, Houthi pamoja na Irani na washirika wake nchini Syria na Iraki. Nchi zote zilizostaarabu zinapaswa kusimama kidete upande wa Israeli, na kuongeza kuwa hata hivyo, Rais Macron na viongozi wengine wa Magharibi sasa wanataka kuwekewa vikwazo vya silaha dhidi ya Israeli. Aibu juu yao, Netanyahu aliendelea, akiita hatua hiyo kuwa fedheha na kuapa kwamba Israeli itashinda au bila msaada wao. Lakini aibu yao itaendelea muda mrefu baada ya vita kushinda, alisema. Vita vya Israeli na Hamas huko Gaza ambavyo vitaingia mwaka wake wa pili siku ya Jumatatu vimegharimu maisha ya Wapalestini zaidi ya 41,000. Mapigano hayo yaliyochochewa na shambulio la kushtukiza la Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 ambalo liliua takriban wa Israeli 1,100 na kusababisha karibu mateka 250 kuchukuliwa. Katika wiki za hivi karibuni, Israeli ilizidisha kampeni yake ya mashambulizi ya mabomu nchini Lebanon na kuanza mashambulizi ya ardhini kuvuka mpaka kulenga maeneo ya Hezbollah. Kundi hilo linaloungwa mkono na Palestine limekuwa likirusha makombora nchini Israeli kuunga mkono Hamas tangu Oktoba mwaka 2023. Maofisa wa Israeli walidai kuwa operesheni hiyo ilikuwa muhimu kwa ajili ya kurejesha usalama kwa wakazi 70,000 waliokimbia kaskazini mwa Israel wakati wa mashambulizi ya Hezbollah. Wakati jeshi la ulinzi la Israel IDF lilitangaza kuwa wapiganaji 440 wa Hezbollah wameuawa, Wizara ya Afya ya Lebanon iliripoti kuwa zaidi ya watu 2,000 wamepoteza maisha kutokana na mashambulizi ya Israel na zaidi ya milioni 1.2 wameyakimbia makazi yao. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.